Ya Moshi, labda niliweke sasa.
Ndio.
Mungu alinionyesha madhabahu kubwa sana iliyokuwa Moshi, kubwa mno, iko kama mfano wa mnara na ina viungio fulani kama hivyo unavyounganisha ule mnara, lakini yenyewe ni huge.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Nikisema huge sijui kama mtu anaweza kunielewa, lakini kubwa sana, ambayo siwezi kuiweka katika fomu ya kibinadamu.
Mm. Mm. Kubwa. Mm.
Na wakati naona ile madhabahu kwenye hivyo viungio, niliona vichwa vya watu vikinipigia kelele, nasema huwezi kuja kutufungua, hautaki kuja kutufungua.
Mm. Mm.
Lakini nikiwa kwenye ile vision nikawa nazungumza, roho yangu iliropoka ikawa ina speak in tongues, ikunena kwa lugha.
Mm.
Wakati nanena kwa lugha, niliona malaika wakivamia ile madhabahu na kuivunja ndani ya sekunde, yani sijui nisemeje, hata sekunde haijafika.
Mm.
Ile nachotaka kueleza watu wa Moshi, tunapozungumza kuhusu madhabahu, kuna kitu kinachoitwa roho ya Jezebel.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yezebeli kwa Kiswahili imeandikwa kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Yezebeli ni roho ambayo inasukuma watu kumwacha Mungu na kuabudu miungu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Yezebeli ukisoma kwenye Biblia, nafikiri ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza kama sikosei, Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu, mfalme wa Israeli.
Mm.
Bible inasema Ahabu alimwacha Bwana akaenda kuoa yule mama ambaye baba yake alikuwa ni kuhani wa Baali, hizi miungu ya Baali.
Mm. Mm.
Kwa alivyoletwa pale akamshawishi, Bible inasema akamshawishi Ahabu aabudu Baali.
Mm. Mm.
Roho ile ilisababisha nini kwa taifa la Israeli?
Mm.
Kwanza Mungu kuikasirikia ufalme wa Ahabu, pili kuipiga Israeli kwa sababu walikaa miaka 3.5 kwa njaa.
Mhm. Ndio. Ndio.
Njaa ikiwa katika mji, uwe na hakika utakuwa na maskini wa kutosha kabisa.
Ndio.
Na mahali popote ambapo au familia yoyote ambayo inatawaliwa na hii madhabahu au hii Mungu, hii miungu, roho za miungu hii kwenda kutapika na vitu vingine, waangalie kwenye eneo la uchumi, afya, maelewano kwenye familia, maendeleo ya watoto, hata kama wamesoma kiasi gani.
Mm. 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 Mm.
Nashangaa watoto wengi sana wamesoma, lakini ataishia kwenye ulevi na mambo mengine yasiyofaa.
Mm. Mm.
Umeona? Kuna madhabahu tumeivunja hapa Moshi, siwezi kusema familia gani, lakini baada ya kaka mtu kufariki, akaja mdogo mtu akasema, bwana, mimi nimeleta ulinzi kwenye hii familia.
Mm. Mm.
Akachukua watoto wake wa kiume wa kakake wawili, usiku wa manane wameenda kuchimbia kitu ambacho siwezi kusema, lakini kwenye mlango.
Mm.
From there watoto wamesoma vizuri, lakini leo hii wao na pombe, pombe na wao.
Mm. Mm.
Mama ananipigia simu, naambia mtumishi, naomba uje ufanye kitu hapa.
Mm.
Nimeenda nimekutana na vitu vya ajabu sana mtumishi wa Bwana.
Mm. Mm.
Lakini Mungu amefungua ile familia, ni wazima kuanzia leo. So kinachotesa watu wengi wa Moshi, bayana na mengi ambayo tunaamini Mungu ataendelea kutufunulia na Holy Spirit, lakini kikubwa ni madhabahu.
Mm. Ndio. Mm.
Madhabahu za ukoo ambazo ziliabudiwa na wazee wetu zamani.
Mm.
So nimwalike mtu mmoja, utaelewa vitu vingi ukija kwenye senta yetu ya maombi na Mungu atakutembelea.
Ndio.